Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani pamoja na makamu wake na maafisa wengine wa waandamizi wameondoka nchini siku ya Jumapili, hatua iliyopelekea waasi wa Taliban kuchukua madaraka Afghanistan miaka 20 baada ya majeshi yaliyoongozwa na Marekani kuvamia na kuwaondoa madarakani. Wajumbe wa ngazi ya juu na tume ya kijeshi ya Taliban waliwasili katika makazi ya rais mjini Kabul wakati wapiganaji wa Taliban wakichukua udhibiti wa vituo muhimu vya mjini humo. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid amethibitisha Jumapili jioni kuwa wapiganaji walikuwa wameelekezwa kulinda vituo vyote vya ulinzi na vituo vingine mjini Kabul ili kuepusha vurugu na wizi baada ya majeshi ya Afghanistan kuvikimbia vituo vyao. Mujahidi aliwasihi wakazi kuwa watulivu, akisema hatua hiyo ilikuwa inakusudia kuhakikisha usalama wa raia. Hakuna maoni kutoka kwa Ghani wakati akiondoka Kabul. Katika ujumbe wa sauti uliorekodiwa siku ya Jumamosi, aliliambia taifa kuwa alikuwa anashauriana na wahusika ndani ya nchi na nje ya nchi juu ya hali ilivyo hivi sasa, akiita ni vita vya kulazimishwa. Abdallah Abdallah ambaye ni mkuu wa Baraza la Usuluhishi la Taifa la Afghanistan alibandika kando ya video katika mtandao wa Facebook akimkosoa Ghani. Abdallah alithibitisha kuwa Ghani ameondoka Afghanistan na alisema, nahisi rais wa zamani aliondoka nchini na watu wako katika hali mbaya. Mungu ndiye atakayemwajibisha. Haijulikani mahali alipo Ghani. Makamu wa rais wa Afghanistan Amrullah Saleh, ambaye anasemekana alifuatana na Ghani na wengine waliondoka naye, katika ujumbe wa Twitter aliahidi kutojisalimisha kwa Taliban, lakini hakujibu katika ujumbe wake taarifa za yeye kuondoka kwake nchini. Katika ujumbe wa Twitter, waziri wa ulinzi Bismillah Muhammad amesema wao wametufunga mikono nyuma ya migongo yetu na kuiuza nchi yetu, uovu wa watu tajiri na genge lake, akieleza tuhuma hizo kwa Ghani na washirika wake. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutoka hapa DW24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.